Ukitaka kupotea inatakiwa unuie moyoni, ujue wapi unapokwenda, umenielewa? Na muda gani utairudi nyumbani.
Ileta sagala bigwa bigwa bigwa.
Ai, kiuno changu. Ah. Msunye. Kiuno mama we cha uzazi.
Unajua nini Mkuza? Wewe kichwa chako kina mambo mengi sana.
Ah! Ah! Wewe.
Vipi?
Niruka juu juu.
Siku nyingine sasa unanuia sasa, kama nilivyokuambia, nuia kusema mimi nataka niende nyumbani, unaenda.
Mambo si ndio hayo? Sasa mimi naenda nyumbani.
Haya sawa, nenda. Jamani, huyu Mkuza najuta kumpata uchawi wenyewe. Nimekoma.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na.
Kwa kuhusiana na shamba, wewe vipi? Mbona ulikimwangalia sana huyu kijana? Unamfahamu?
Yule jamaa ndio namjua. Yule jamaa kuna tukio lilifanya kule mjini, alimuua mtu. Nikashuhudia kwa macho yangu. Nahisi itakuwa ndo kakimbilia huku. Kule wanamtafuta.
Wewe sisi mbona huku tunafahamu ni mgeni wa mzee Chendu, na inasemekana ni pacha wake Gosi.
Kwa hiyo amefikia kwa mzee Chendu yule.
Ndio.
Hebu ngoja kwanza. Sasa kaka, twende shamba ili nawe kurudi, kuna wageni wangu nikawapokea hapa.
Wageni gani tena?
Hao ni wageni wangu mimi wanatoka mjini wanakuja. Nahitaji nikawapokea hapo faster. Tuwai shamba la kuomba.
Haya, wapi tena?
Natoka mara moja.
Haya, unatokaje bila mimi kuniaga?
Kwani mama, wewe si ndio ulisema unataka mkwe? Si ndio ulisema unataka mjukuu? Ndio nipo katika harakati za kutafuta mjukuu. Natafuta mchumba niolewe upate mjukuu mamangu.
Haya, mchumba wewe unayetafuta mchumba gani? Wakati nimekuambia mimi nakutafutia mchumba.
Hayo mambo yalikuwa zamani enzi zenu. Sasa hivi kila mtu anamtafuta kwake mwenyewe anayemtaka. Kama wewe ulivyoamua zako usinishirikishe mimi, uende zako kamtafute Mkuza, uwe naye na mimi natafuta wa kwangu. Nikishamlizia nitamleta kwako mama, hata usijali. Lakini swala la kutafutiana, aka.
Sasa amna kwenda popote. Naomba uingie ndani. Rudi ndani. Ingia ndani.
Rudishana tu.
Nimeshakwambia sirudi tena. Ingia ndani.
Bigwa, bigwa.
Mitoto mingine hii. Nini na mchumba? Wewe unajua maana ya mchumba wewe? Nyo, mshenzi wewe.
Vipi mbona umepoa? Changamka.
Bwana, sasa mbona umekuja nyumbani?
Nimekuja kwa sababu ya kumwangalia kaka MKUZA. Ulisema na hali mbaya sana.
Kamkuza ameamka, mimi nimetoka ndani nimemkuta yupo na kipipi na mganga wameshika madawa pale. Wanataka mpake tu kaamka.
Mama. Jamaa tafi. Ana roho gani huyu? Wewe jamani shetani ana roho ngapi yule?
Wewe unamuita shetani, kumbuka kakaangu.
Okay, anyways. Unakumbuka ile pesa ile niliyokuahidi kwa sababu ya kumtibia kaka MKUZA ambaye ni Shemela? Si unielewa? Ile pesa fanya hivi. Utakuja uchukue mwenyewe. Sawa? Nitakupa mimi mwenyewe. Utaishi nayo. Ila nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Wewe nisubirie kama lisali moja. Mimi namalizia kazi hapa nyumbani, nikishamaliza tu tutakutana kule chini bondeni.
Okay. Anyways, because you remember. Sasa mimi kule mbele, you know?
Ah, handsome boy wangu mimi huyo. Sasa huyu ndo shunda wangu mimi. Kwanza umependeza. Una cheni yako fani hivi kali. Kafana chako cheusi hivi, yani umependeza. Sijakosea kukuchagua mume wangu.
Ah, na matunzo yako pia yanasaidia mke wangu, kwa sababu kama wewe ukwenda ukunifulia mimi siwezi nikaonekana personality nikawa kama hivi handsome boy. Kwa muonekano huu siwezi kuwa bila wewe.
Haya, asante. Mimi ndo nishatoka kuongea na marafiki zangu, nishamalizana nao. Kwa hiyo ngoja nikajiandae tuondoke.
Ndo sasa hivi
Sasa tunasubiri nini tena huko? Tushamaliza kila kitu.
dada umeshaongea naye, mmeliona vizuri na karidhia,
Ah, eti ninawatisha, ninakwenda kuwakera pia.
Ulema nyukubaka bano bale.
Yaani kuhusu dada ndo nimeongea naye muda mrefu, toka muda ule nimeongea naye na amenielewa na amenigia baraka zote, hana shida kabisa dadangu. Na pia vile vile amenipa dawa kama kinga iende katusaidia huko mjini tuendako.
ingia ndani kajiandae.
Ushamisi vitu vyako tena unaona unachelewa.
Unabwata ala. Au nije tu mwagike mara mwisho kijijini huko.
Kipunje ndugu yangu, moyo wangu una maumivu sana. Natamani angening'ata mbwa ningekiona kidonda kuliko moyo wangu unavyouma. Natamani ungeingia chini ya uvungu wa moyo wangu uweze kuona jinsi gani ninavyoumia kuhusu Zuhura. Na kuhusu dada ana haki ya kuwa muoga. Na shemeji anasema vile kwa sababu yeye mapenzi yake yapo. Mimi je, ndugu yako unaniangaliaje? Ombi langu ni moja tu. Twende kwa mzee Chendu tukapambane nimchukue Zuhura.
Mbwembwe, kuna wakati mwingine usifanye maamuzi kwa sababu ya miemko. Najua hayo maamuzi unayoyachukua ni miemko yako tu inakupelekesha. Na sidhani kama hilo wazo la kwenda kwa mzee Chendu lipo sahihi. Nadhani unakumbuka kabisa kilichotukuta pale kwa mzee Chendu siku ile tumeenda pale. Na sidhani kama yale makofi umeyasahau. Kwa hiyo mi nadhani sasa hivi tungeenda kwa mtaalamu. Pengine mtaalamu anaweza akawa na msaada mwingine zaidi ya ule.
Aswa, hiyo nzuri. Hiyo nzuri.
Basi bila kupoteza muda, mimi nadhani tunaweza kwenda kwa sasa.
Mashallah.
Nimependeza
Sana. Mke wangu, hivi unajua ukivaa hivi unanoga sana.
Sio hivi tu, mimi nikivaa vyovyote vile napendeza.
Na wewe ninavyokuona hata ukivaa tambara la deki utapendeza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumba, mama akakuzaa, una kila sababu ya kusifiwa.
Hata wewe pia mume wangu. Mwenyezi Mungu amekuumba, mama mkwe amekuzaa. Kwa hiyo
Hebu geuka Maina. Wewe. Yaani kila siku mimi nakuona mpya.
hujakosea kunichagua. Walioniacha wanajutia.
Uwe. Nadhani ndio safari, si ndio?
Tuondoke.
Ah, okay. Where are bags?
Kuhusiana na mabegi usijali. Mabegi tutayakuta huko huko stendi.
Kweli?
Dada atayaleta. Tunamjua dadangu michezo yake. Mabegi yatafika mapema kabla yetu sisi.
Au sio? Basi haina shida. Twende.
Kiukweli mmekosea sana. Na nilijua tu hichi ndo ambacho kitatokea. Sijajua wapi ambako hamkuelewa. Au kuna kitu gani kigumu sana nilikiongea nyinyi msikielewe.
Dada mganga, siko sawa. Kwa mawazo nilionayo, unaweza ukasimama mbele yangu ndani ya dakika 15 ukahisi na kuona, lakini sikuoni. Naomba nisamehe kwa kweli, nimeshakosea.
Sasa hivi sina cha kukusaidia kwa sababu tayari amesharudishwa kwa Chendo. Na kama tutalazimisha vitu, mnaweza mkapata matatizo makubwa sana. Huenda hata kupoteza maisha yenu. Kwa sasa rudini nyumbani. Kuna kitu nataka kukifanya. Nikimaliza mimi nitawafuata.
Da. Sasa leo ndo nimeamini kuwa dhamira isafishi njia. Dada mganga, unahisi mimi nitakuwa sawa nikienda pasipo na Zuhura?
Nilichokuwa nakililia kukipata tayari nimeshakipata. Chendu, ninakuja kukulipia deni ambalo umenikopesha. Nakuja kukulipa. Nakuja Chendu.
Mimi ninachoamini mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Nimetumia lugha nyepesi sana. Najua ninachokifanya. Rudi mlipotoka, muende mkatulie. Mimi nitawafuata.
Ndugu yangu Kipunje, tunafanyaje sasa?
Mimi sidhani kama kuna cha kufanya tena hapa, kwa sababu tayari tumeshakosea. Kikubwa tumsikilize mtaalamu anachokisema. Twende nyumbani tumsubiri mpaka atakapomaliza mambo yake aje.
Kitu kingine, naomba mkakae mtulie.
Sawa. Sina maana kuwa na kulazimisha. Nitafakari na kunifikiria basi jambo liende kwa haraka. Samahani lakini.
Hapa tumeshafika safi, kumepoa. Tafikiri msiba hata umesuswa na watu.
Kipi mimi hapa napajua. Kwani kibuyu yupo? Maana siku hizi sioni simu yake hapigi. Sasa sijui nikashikiliwa na huyu mwanamke hapa simpendi, namchukia, leo nitamuonyesha show. Twende bwana ukagonge mlango na wewe.
Basi sawa. Wenyewe.
Dada, huyu mama mganga nimemkuta, maana simuelewi kama kijana au mzee. Haya, huyo mbibi nimemkuta.
Dada ndio bila hata salamu.
Wewe salamu yangu mimi nakusaidia nini? Unaiuza kusema biashara unapata hela? Sio shida zangu eh.
Dada, hata mimi nibebe madhaifu yake. Shikamoo dada.
Maraba.
Shobo.
Huyu alikuwa na shida na mkubwa wangu.
Dadako aliniaga, natoka hapa naenda Kilingeni kufuatilia dawa. Kwa hiyo atakuwa huko Kilingeni.
Kwa kama na shida naye labda aje baadaye.
Sasa nisikilize. Kama yeye ametoka na imani si anakaa hapa hapa. Dawa na imani itakuwa ameacha hivi vitungu vitungu. Na kuomba uingie ndani dadangu, unipata chupa hii moja. Hiyo kazi nitaenda kuifanya mwenyewe. Maana ninaiweza eh?
Chupa moja tu.
Mke wangu, saizi ni jua linaendelea kuzama. Sasa ukiangalia pia tuna mgeni tena ni jinsia nyingine kabisa. Ni ya kike. Huyu naye atalala wapi?
Yaani mume wangu leo sikupe shida hata kidogo. Ifi yangu mimi Tangani atalala kitandani. Yule mwingine atashuka pale chini.
Sio kweli. Yaani kila rahisi tu yule naye alale tena hapa ndani. Swala hilo mke wangu haliwezekani. Yaani haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Sio rahisi. Unajua mke wangu sichokijua wewe. Hawa watu wanaotoka mjini wanakuja tu hapa kijijini kwetu, wanakuwa na mambo mengi sana. Mke wangu wengine wachuna ngozi. Sasa tunavyoendelea kupokea watu mke wangu tutakuja kuchunwa. Alafu ukiangalia mimi nakupenda sana mke wangu. Nampenda sana mdogo wangu. Mimi mwenyewe pia najipenda mke wangu. Mimi ninachokuomba ni kitu kimoja. Ongea naye kabla jua halijazama. Watafute sehemu ya kwenda kulala usiku wa leo. Hapa ndani kwangu sitaki niwaone. Kwa nini wambani mdogo wangu Tangani eh?
Lakini mume wangu sikuelewi kabisa. Tangia aje mwanamke unamwangalia mwangalia sana.
Aka, mimi simwangalii mke wangu. Lakini yule wewe hakupati. Wewe mweupe sana mke wangu.
Kwa mimi mzuri sana mume wangu.
Ah, wewe mzuri mke wangu. Nimekwenda mjini haki ya Mungu sijaona kama wewe.
Haya sawa mume wangu, sibidi niongee nao.
Ongea naye na kusubiri hapa.
Haya sawa.
Dada, mimi sio mganga na wala mimi sio mfalme njozi kusema nitajua hii dawa ya tumbo, hii dawa ya nini. Ndio maana nikakwambiaje njoo baadaye, ukimkuta mwenyewe atakuhudumia. Alafu huyu si ndo ndugu yake, ndo dada yake. Kwa hiyo huyu atafikisha taarifa pia.
Kipipi, wewe achana nako akakalo mbaya kama nini. Maana hata kakipikaga ubwabwa asubuhi kanakula kenye tu kipolo kachoyo kama nini. Ila Kipipi, hapa kuna mengine au tu unataka dawa?
Sikia nikwambie. Na mengi tena yapo chini ya kapeti. Ila wewe huna kifua nikikwambia utayamwaga. Kwa hiyo hayakuhusu, punguza shobo. Sawa. Baadaye umesema nikija nitamkuta, basi mfikisheni taarifa zangu. Ila wewe dada, mimi sivaliki hivyo unavyojua wewe. Sawa? Huu mziki mwingine uliza Kipipi ni nani? Mimi wananijua bigwa mzima, mtetezi wa wanyonge. Si unanielewa? Ukiniingia ndo ninavyokuvaa. Yaani mimi nampokea mtu hivi anavyokuja. Kuweka kwa kutulia eh? Si unanielewa? Maji marefu hawezi kuyaogelea. Kiepe, mimi naondoka zangu. Ila baadaye lazima nirudi hapa.
Sasa wewe ngoja sisi tunaondoka baadaye tutarudi.
Unaenda wapi? Najua kinachotoka kukurudisha nyumbani kwangu ni yule baba na maharage nilopika. Kaa kwa kutulia baba. Ule baba nilopika ni mimi na mdogo wangu Nyamalwa. Wewe haupo. Kwa hiyo baadaye nitarudi hapa hapa. Si unanielewa? Alafu wewe dada usiniingilie kwenye njia zangu. Sisi Wazaramo wenzio huwa hatumpigi mwizi. Mwizi akituibia tunamchukua tunamkalisha chini. Tunamchapa hadi anakufa.
Ameondoka japokuwa sijalizia, aliniahidi nitarudi kula wali.
Msistuke jamani, nimekuja tu kuwapa taarifa. Baada ya episodi ya 39 ya Bigwa inaendelea episodi ya 40 na kuendelea mpaka mwisho wa series. Ila kuna ujio mpya ambao unaletwa sasa hivi kwenye akaunti yetu mpya inaitwa Chendo Films. Ni series ambayo inaitwa Kwanjeka, utaikuta kwenye akaunti hiyo. Jamani, tunaomba support zenu, msubscribe, kucomment na kushare ili tuweze kusambaza zaidi kazi zetu.
Wewe ndio bwana Kavungwa?
Mzee.
Utatuua, nyumba ya inatutisha,